Namna ambavyo ameiona timu yake, lakini kubwa zaidi ni Champions League kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Masamba Wena. Uko vizuri?
Mimi niko vyema kaka, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Naona mnara leo umeshuka.
Mnara umeshuka na huu ni mtego, huu ni mtego wa Mwalimu Gamondi kwamba wanaotufuatilia wajue kwamba hatujazoea tu tano tano, ukikaa vibaya unakuja utakula 10. Yaani mfumo aliotumia leo na wachezaji wamepumzisha, huu ni mtego kuelekea mechi ya Azam na kuelekea mechi ya Masandawana. Kuna mashushushu tayari washatumwa waje waangalie Dar es Salaam Africans. Afu Gamondi ni mtu ambaye ana akili, kawabadilishia mfumo kabisa.
Kuna watu wamefurahi baada ya kusikia mmepangiwa na Mamelodi.
Mamelodi Sundowns ni mtu wa kawaida mno, si mtu mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakuhakikishia na hii video itunzwe. Mamelodi Sundowns anakufa Benjamin Mkapa, anaenda kufa kwake. Akijipapatua kapata sare, wananchi wale kule nusu finali na nusu finali mpaka finali. Sijui umenipata?
Unasemaje tena?
Nakwambia Mamelodi ni mtu wa kawaida mno. Kwa quality zimekutana. Dar es Salaam Young Africans ana quality, Mamelodi Sundowns ana quality.
Kwa quality juu ya quality.
Quality juu ya quality zinaenda kubishana. Mchezo mkubwa barani Afrika katika hatua zote zilizopangwa ni michezo hii.
Wewe ndiye
Mchezo huu mmoja tu. Upi? Wa Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young Africans. Upi wewe unautaka mchezo mkubwa? Kwa nini hata Makolo Madunduka Makoli Bwanja wa Mongoli wanaozungumzia mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns?
Na nasema shuleni imeisha.
Kwa sababu ya ukubwa wao wanajua tayari tushatoka mwaka robo. Hawezi kutoboa kwa Al Ahly. Al Ahly akifika hatua robo finali anakuwa kama Man City. Kama Man City anachanganyikiwa. Kwa hiyo Dunduka hiyo shughuli yake ashajua imeishia. Sana niangalia mimi naenda wapi? Na mimi natoboa. Watu waambie kabisa bwana, si mwaka fulani tushafika nusu finali. Sio tunafika nusu finali unaanza kutoa takwimu zako sijui miaka 79 alikuwepo Kibadeni na nani, hatutaki.
Kwa waanze sasa hivi.
Watu waambie kabisa bwana, mwaka fulani sisi tuliingia tu nusu finali klabu bingwa. Sio tunaingia sisi, oh tulicheza hatutaki.
Tulicheza.
Na watu waambie kabisa Mamelodi anajua. Sio tunampiga kibonde Mamelodi, hatutaki.
Akawa kusema Boris sio Waarabu.
Hawachelewi. Tulikandwa tatu kwao kule, hamjui. Kapigwa 4 hapa. Kwa hiyo tulie.
mwandishi, nikuibie siri. Unapomwona Young Africans anakutana na weusi wenzie katika hii mashindano haya ya CAF, bro, Yanga anatoboa. Tulisemwa sana kwa wale nani wale Kaizer Chiefs. Wao wanakufa kule, si nini, tukambabua 4-0 kama unakumbuka. Kwa hiyo sisi ni sehemu yetu ya burudani. Leo tumeshinda goli moja, tume balance ili tuje kummimina yule Azam Complex hapo, nani huyo Azam atakuja pale kachagua ule uwanja wetu. Kule si ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo tumepunja leo idadi ya magoli ili yeye apigwe nyingi. Kwa hiyo usishangae weekend inayokuja akala 7.
Fumau, baada ya kutoka stori za Prince Dube, watu wakawa wanakunyesheni vidole Young Africa kwamba nyinyi ndio vichokozi, mara oh mnataka mlipe kwa Faisal. Leo wenyewe wamekaa wazi kwamba Simba na Al Hilal.
Hatimaye wamejua mchokozi nani. Dunduka sasa hivi ana haha. Yaani Makolo Makoli Bwanju ana haha, hawajui wafanye nini. Maana anamtaka Dube, anachokonoa huku, anaenda huku, kila mchezaji atamtaka. Kikosi chake kibovu, anahitaji muda ajenge timu, anahitaji uongozi bora ajenge timu. Bila hivyo utamsumbua, utaenda kumsumbua hata Messi. Utaenda kumsumbua hata Messi kutuma ofa na hela yako ya shilingi 50.
Kocha atarudi.
Kocha gani? Yule kocha wamsahau. Yaani Benchika wamsahau. Benchika katoroka, kaona hali haelewi. Kwanza anashindia Mo Extra asubuhi, mchana, jioni. Hii hali sio. Anashindia nini? Mo Extra asubuhi, mchana, jioni. Mshahara wake wa papatu papatu, timu nayo mbovu, kajifanya anaenda kuongeza elimu. Si ndo anasema kocha hapa hakuna kocha yoyote zaidi ya yule Benchika. Kwa sababu alichukua kombe mbele yetu sisi. Yuko wapi sasa hivi? Kocha sasa hivi kila kilala kiamka anamuota Samson Mbangula. Kila kilala kiota anamuota Samson Mbangula.
Samson Mbangula ya
Huyu huyu wa Prisons. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Makolo, taarifa walizotuma Azam wamethibitisha. Sisi tukitaka mchezaji hatuna makando kando. Tunapeleka ofa mezani, tuna pesa, hatutaki kuchonganisha watu. Ofa hii hapa tunamtaka Dube, sawa. Aya, Azam wamethibitisha wanamtaka nani? Wachokozi wa kina nani? Sisi hatuwezi kulipiza kisasi. Kisasi haki uwanjani, sio kwenye mikataba ya watu. Fine mwenyewe ndo alizingua. Sisi hatukutaka shobo naye, tukasema sawa, tukamalizana naye. President akasema tumalizane naye. Sasa wao Makolo sasa hivi kutoka timu yao mbovu, hawana saiko yoyote, kocha akakimbia kushindia Moex asubuhi, mchana, jioni, wanaamua kumchokonoa Dube.
Bwana Fred, gari limewaka.
Nani? Fred.
Gari limewaka.
Hamna shughuli, wampange mechi ya Al Ahly. Ndo atamjua Fred funga funga au fungua fungua milango.
Wakaribishe kwa mashairi Mamelodi Sundowns na wale wapambe wao.
Si niseme tu wananchi tuna midadi, hata sisi tuliotamani tuliwataka Mamelodi wamekuja wa Jangwani, lazima watakana. Wao si wanavaa jezi zetu zinazofanana zetu, basi quality na quality zinaenda kukutana.
Na waziri kasema msivae jezi.
Nani
Waziri kasema kuna watu wasivae jezi za Mamelodi.
waziri? Waziri upi wewe?
Ndumbaro.
Ah, kama kaamua sawa wasivae, ila si wanataka uzalendo, walete uzalendo. Ila mimi nikwambie nusu finali Yanga anakwenda, Simba anaishia hapa robo finali. Kwa nini nakwambia hivyo? Narudia tena, Al Ahly akishafika robo finali ni Man City mtupu. Al Ahly akifika robo finali ni nani? Man City mtupu. Ndio maana Simba hata wenyewe madunduka wa Mongoli wanachowaza, Yanga hapa atapita kwa sio wao, Yanga atapita kwa Mamelodi.
Tutaishije?
Tutaishije? Yaani wanajua hapa sisi tushatoka tayari. Kwa mchezaji hasa pa Omar Jobe mbele anafanya nini? Na vitu unajua inabidi uviangalie muda mwingine. Yaani unaangalia anafanya nini. Kwa hiyo hapa leo ametuma mashwishi wapo wa South Africa walikuja kuwacheki Yanga. Na Gamondi ana akili kawabadilisha mfumo, kaingizia watu tofauti tofauti. Na hii ni salamu tumetuma kwa uzalambalamba, wanakuja Benjamin Mkapa. Walikula goli 3 wale. Benjamin Mkapa anakuja tena. Kwa shughuli ana tukimalizana na yule tu, kwa sababu mtu mgumu aliyebakia ni huyu Azam. Tukimaliza ule ndo mkate mgumu. Tukimalizana na yule akija dunduka anakula 10 nyingine. Akija sijui nani wanakuja wote vichapo wote. Yaani mgumu tunamwazia ni Azam. Kidogo.
Endelea misha mali.
Sugu kwa ndo wa kwanza katika nchi hii. Kwa waziri anawaambia nyinyi acheni ushamba, acheni ulofa katika nchi hii. Timu mwanamume mmoja tu giant wa Afrika ni Yanga peke yake. Sasa hiyo maana yake wanapewa ujumbe. Sasa wewe kwa akili za kawaida, Simba wapende jezi za njano na wamevaa jezi za njano, wamenunua zote za Mamelodi. So kama hapa kichwani si hamna kitu.
Kwa hiyo Simba na watavaja za njano.
Katafute. So wamevaa, wamenunua. Nenda Kariakoo katafute. Katafute. Kafu wenyewe kuna draw ameheshimu. Au umesasa wewe? Kafu na draw ameweka katika vile magoli vya njano. Wanajua ukubwa wa Yanga Afrika. Yaani mpaka kafu wanafahamu na ukubwa. Sasa hilo jambo la waziri, najua waziri ujumbe utakuwa umemfikia. Kama hana hizi karatasi ana hizi document nitamletea ofisini kwake. Lakini nyie mkaposti, msiogope. Kama wewe usiogope ndugu yangu mzuri, usiogope. Mimi nitakulinda.
Mzuri huwa anaogopa.
Mzuri anaogopa, mimi sinamjua katika mambo haya.
Pengine mwalimu, hii taarifa ya kocha wa Mamelodi kusema haijui Yanga Africans licha ya kuwa mwana finalist wa CAF Confederation Cup haikutia wasiwasi?
Kwanza kitu kimoja nilikuwa nafanya jambo moja. Tuna mechi na Azam inafanya tarehe 17. Lakini lazima tuweke vitu sawa. Mamelodi bani Afrika ni timu ndogo mdogo wangu. Mamelodi wameanzishwa mwaka 1970. Mjua hilo. Mwaka 70 Yanga anacheza na Asante Kotoko, klabu bingwa bani Afrika. Asante anaenda kuwa bingwa klabu bingwa mwaka 70, anampiga National chuma 3. Kuwa Mamelodi hapo kuna zipu ya baba yao, mwanaume wa Afrika Yanga anacheza klabu bingwa bani Afrika. Unanielewa sijui? Mamelodi bado ni underdog. Mamelodi bado hajabalee katika mashindano makubwa bani Afrika. Katika timu kubwa huwezi ukazitaja Mamelodi. Ukitaja mwaka 98 waanzishi wa mashindano ya klabu bingwa, Mamelodi hayupo. Mamelodi hana tu mwanangu, ni mtoto mdogo sana katika mashindano haya. Sasa wamesema tujui. Wale wote ambao wamesema tujui watukutana Benjamin Mkapa. Mamelodi anakuwa timu ya 10 bani Afrika msimu huu kufungwa chuma 5. Anaenda kufungwa Azam. Azam anaenda kufungwa tarehe 17 chuma 5 5D. Benjamin Mkapa, uwanja wa Lupaso. Ni uwanja mali ya Yanga Afrika. Halafu anakuja Mamelodi anapigwa chuma 5 bani Afrika. Amekuja katika mdomo wa mamba. Atajua nguvu ya mamba kumai ndo nini. Hiyo ndo Yanga Afrika brother.
Mwalimu, pengine ambacho ukijui kwamba wana football analyst wa Mamelodi walikuwepo hapo Chamazi, wanakushuhudia, wanakusoma leo.
Okona kibakashe kwanza. Sikiliza, wewe usimuona. Sikiliza, wewe usimuona Gamondi alipokuja. Umemuona Gamondi wewe? Hauwezi kumuelewa. Gamondi amekuja na mabeki watatu, haujamuona wewe. Kamchezesha leo namba 6 Dickson Job. Uongo kweli? Job anacheza namba 6. Mamelodi ashajua, ameshaona kule na kuna kipara moja nimemuona mchambuzi mmoja. Wamekaa na wanasita wa Mamelodi. Mwenzako akabadilisha mfumo. Kamweka Dickson namba 6, wanaandika note namba 6 Dickson. Diamond kashapiga yani Diamond kashapiga huku watu hapo huku. Wanaenda kupeka taifa fake. Hiyo ndio Yanga Afrika. Baadaye akasema ngoja nibadilishe mfumo niingize watu wengine. Wakapoteana hawajui. Mamelodi amewakanyaga. Yaani hakuna timu ambayo katika maishani mwao watajuta maishani mwao ni kama Mamelodi.
Yaani Mamelodi wajute kukutana na Yanga.
Sikiliza, watajuta tarehe 30 Mamelodi. Hakuna timu ambayo itakuja kujuta kama Mamelodi. Ndio timu ya kwanza tunaenda kumpiga chuma 5 ba Afrika Mamelodi. Benjamin Mkapa.